Safari yao ya jozi ya ajabu ya kuwa mapacha walioungana si jambo la kawaida, lakini imekuwa kama hali ya kawaida. Elimu ndicho kipaumbele chao. Wanaungana na wanafunzi wenzao kwa masomo ya ziada kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho inayoendelea.
So a word joy, it is the verb, isn't it?
Haikuwa safari rahisi kwa Consolata na Maria kufika hapa, lakini bado wana ndoto ya kujiendeleza kitaaluma na kusaidia wengine pia.
Matarajio yetu ni kwenda chuo kikuu. Baada ya kumaliza chuo kikuu ndio tunakuwa baadaye tunapenda kuwa walimu na tutakuwa walimu. Tutafundisha kwa njia ya projekta, tukisaidiwa na kompyuta, tutafundisha wanafunzi.
Shule yao imekuwa hifadhi na mahala salama kwa miaka kadhaa kwa mapacha hawa, na uwepo wao umeivutia serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa misaada. Hapa ndipo Consolata na Maria wanapopumzika wakati wa masomo. Serikali imekuwa ikifadhili chumba hiki, lakini hali haitakuwa hivi mara watakapoondoka shuleni hapa na kwenda katika maisha mengine ya kawaida. Ni vigumu kumsikia mtu yeyote akiwasema vibaya mapacha hawa. Wengi wanasema wamepata uelewa kuhusiana na ulemavu na wamekuwa hamasa kwa wengine pia.
Tunafurahi sana kuwa nao, maana tunajifunza mambo mengi kutoka kwao. Tunajifunza kwamba kuwa na mapungufu baadhi katika mwili haimfanyi mtu ashindwe kufikia malengo, haimfanyi mtu ashindwe kufikia pale ambako alitaka kufika, kwa sababu tunaweza kushiriki nao katika mambo mbalimbali ya kijamii kama majadiliano ya madarasani na mambo mengine yanayohusu jamii.
Uwepo wao umekuwa ni chachu ya wazazi mbalimbali ambao wamekuwa wakiwaona na kuwatembelea, kujua kwamba wazazi kujua kwamba kuwa na mtoto mlemavu haina haja ya kwamba kumficha ndani, bali ni kumpeleka shuleni ili aweze kuelimika na kupata elimu zaidi na zaidi.
Katika nchi ambayo bado kuna hali ya unyanyapaa dhidi ya walemavu, mkuu wa shule anahisi Maria na Consolata wanaendelea vyema na watakuwa na maisha mazuri siku za usoni.
Kwa hiyo kitaaluma kwa ujumla nasema ni wazuri katika kiwango ambacho kinaweza kikawapeleka mbele na wakawa ni msaada kwa taifa hili, kwa maana kwamba elimu walioipata wataweza kumegea wengine waweze nao kuwafikisha mahali.
Pamoja na kutingwa na mitihani yao ya mwisho, bado maisha nyumbani yanaendelea. Kuna kazi nyingine za kufanya wakiwa huko na maandalizi ya ukurasa mpya watakaoanza katika maisha yao ya pamoja. Leonard Mubali, BBC, Iringa.